بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله علي الذات عظيم الصفات سمي السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاء الأمر جلي البرهان فخيم الاسم عزيز العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء أميم الإحسان سريع الحساب شديد العقاب أليم العذاب عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرع الصدر ألم نشرح لك صدرك ورفع الذكر ورفعنا لك ذكرك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، معاشر السادة، أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المكان أن يجمعنا مع سيدنا محمد الفاضل في جنات فردوس ورياضها. اللهم اجعلنا منهم يا أرحم الراحمين. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، أحييكم بالتحية المباركة من عند الله جل في علاه، وهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nichukue fursa hii adhim ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khasatan fi asrina hadha. Katika mazingira hayo tuchukue fursa hii kwamba zama hizi sunna zinaachwa sana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi mno, na mutabaa kumfuata Mtume rehma na amani ziwe juu lake inatakiwa maeneo matatu katika hali tatu. Sunna ya mwanzo qauliyan, sema. Sunna ya pili amaliyan, alichokitenda. Sunna ya tatu tikrariyan, walichotenda wafuasi wake ridwana alaihim ajmain, na hajakataza. Nasi kwetu kimekuwa sunna, khasatan khulafai rashidin, khulafau rashidina Aba Bakr as-Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman ibn Affan dhi an-Nurayn az-Zaki, Ali ibn Abi Talib al-Wafi ar-Radi radiyallahu ta'ala anhum wa an ashabi rasulillahi ajma'in. Hawa wote hawa watakachokifanya kwetu pia imekuwa ni sunani, ni sunna, kwani alisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin adhu alaiha bin nawajiz. Allah, shikamaneni na mwendo wangu na mwenendo wa khulafa wangu waliokuwa waongofu. In tutihum tahtadu, mkiwatii mtapata hidayah. Unajua ni kina nani hao?
Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum au tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa nini wa ridwana. So simahum fi wujuhihim min athari sujud. Hivyo au watu wengine kabisa, atarahumu bainahum, wanahurumiana, wanapendana, asifat hao. Kwa hiyo tunamfuata Mtume maeneo matatu katika hali tatu. Hali ya mwanzo fi suratihi, katika picha yake, muonekano wake, alikivaaje, alikulaje, hivyo. Wa fi siratihi, mwendo wake. Wa fi sariratihi, ukereketwa wake Mtume Muhammad. Tamamu. Kwa hiyo nikasema hasa zama hizi, kwa sababu man ahayya an sunnati inda fisadi ummati, atakayehuisha japo suna yangu moja zama za kuharibika umati wangu, sasa faqad ahabbani, atakuwa amenipenda. Wa man ahabbani kana ma'i fil janna, na atakayenipenda nitakuwa naye jinani. Allahumma jalna minhum ya arhamar rahimin, twende peponi. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Hivyo inna lilmuttaqin fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Mwenyezi Mungu atupeleke peponi inshallah. Tutaenda inshallah na mtume wetu Muhammad. Na kwa nini tusiende na wakati Allah ametuandalia? Walaqad a'adadtu li'ibadi as-salihina ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Hivyo Mwenyezi Mungu atupeleke peponi inshallah. Wabashir alladhina amanu wa amilu ssalihati anna lahum jannat. Mambo hayo, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Hivyo min tahtiha al-anhar, alafu mbele kule kullama ruziqu minha min thamratir rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Yote hayo ni yetu. Miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad ametuwekea njia za ibtilayat. Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu wa naqsin Min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashiri sabirin wabashiri sabirin wabashiri sabirin wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ajaban, wallahi inashangaza. Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi kutupa pepo, lakini yale maneno yenyewe aliyotuongelea pepo matamu ukiyasoma. Yaani raha inaanzia hapa kwenyewe. Inaanzia wapi? Raha inaanzia pale ambapo tunapomdhukuru Mwenyezi Mungu, kuzisoma aya zake, kusoma kitabu chake, yenyewe ni raha tu. Na haya mambo ya Qur'ani kama hayakupi raha, umekosa mambo mengi. Na imani miongoni mwa sehemu ya mapenzi ya Allah ni sisi kupewa raha. Aya niliyoisoma hapa, wala nabluwannakum, inaashiria sisi yani ibtilayat on test, majaribio lazima. Na majaribio yetu sisi inawezekana ufukara, inawezekana maradhi, lakini kupitia hizi sunna za Mtume Muhammad tunaondosha ghumum na humum na jekejeke na matatizo. Miongoni mwa sunna ambaye tutakaizungumzia leo ya kuondosha matatizo ili tukae vizuri, twende paradise vizuri, ya mwanzo ni ilaji, yani afya. Uislamu umerakiz, umeelekeza, umetoa dalalatu nas au ibaratu nas au isharatu nas nyingi sana kuashiria mambo ya uzima. Uzima ni rasilimali muhimu sana, al-afya. Mmoja kati ya ulama anasema nimeonja dhuktu halawati, nimeonja vyakula vitamu sana vingi nimeonja, lakini sijawahi kula chakula kizuri kama afya. Al-afya, afya ni chakula kitamu kuliko vyote, kwa sababu afya yako ikiingia katika mgogoro, hata biriani, pizza, baga, mandi, sijui kitu gani, hata huvione kama vina maana. Mukayaf, feni, AC, sijui kitu gani, kwako inakuwa shida kwa sababu umekosa nini? Afya. Joto tabu, baridi tabu, hata ukiwa ndani ya gari likienda mbio kwako tabu, safari ikiwa ndefu tabu. Kwa hiyo ukishakuwa na siha njema, hii ni rasilimali kubwa. Kwa hiyo pia Uislamu unatuhitaji sana tujitibie, na unakemea kuidhuru afya. Allah anasema msipeleke mikono yenu ila tahluka, hata kupata madhara. Ndio maana aslul ashya ibaha, kifikihi vitu vingi asili yake ni halali, ila vikionekana vina madhara kwa watu, hapo ndo vinaanzia kwa haramu. Si unaona sahaba mmoja radhiallahu ta'ala anhu, Mtume kaelezea pepo, rehma na juu lake, kaelezea hivi, basi yule bwana kapotea tele. Siku hiyo anakutana na Rasulullah, alikuwa kijana handsome, anavutia, mzuri, akipita akaambia ghibta kathira wainak, wainak nkiyemeni hicho lahaja amia, aina kunta. Hiyo ndo fusha hiyo, fasiha alkalam. Aina kunta, ulikuwa wapi? Ghibta kathira, ulipotea siku nyingi. Ambia ya Rasulullah, hahuna, mimi niko hapa hapa. Sasa vipi? Ulivyozungumza pepo, nilienda kujificha sehemu nikaanza kumcha Allah. Qawaman sawaman, yani kuntu laylan fi qiyam al-layl wan nahara fi siyaman wa laylan fi al-qiyam, la anam wala arqud wala ashrab wala e. Basi nilienda kujipimda. Mtume akamwambia abika waja, sasa unaumwa, mbona umekonda? Ambia siwe kuitafuta pepo. Akawa mgonjwa kadhoofika, eti anatafuta pepo.
Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, walaisa minal birr, hiyo si kheri. Kama utaka kheri, walaisa minal birr. Alafu akamwambia laqad adhabta nafsaka, umeitesa, umeipanishi nafsi yako. Hapo ndo akataja yale maneno akasema, kama we ungekuwa mfungaji hodari, basi saumu iliyokuwa bora saumu Daudi alayhi salam, yasumu yauman wa yaftiru yauman. Leo anafunga Nabii Daudi, kesho hafungi. Hiyo ndio saumu bora angalau. Wewe alwisal yaumu biyaumi biyaumi, wewe mfululizo, hiyo umepata wapi? Na hata kama ulikuwa ukisimama usiku, basi hakuna qiyamu laili kama chake. Yaqumu billaili wa yusalli yauman, siku moja anasali, siku ya pili analala. Kwa sababu nini? Unapoteza afya. Sasa leo na jambo adhimu, hizi nasaha ndo zishanitoka, lakini nilikuwa najua naingia moja kwa moja katika hili, na nasaha ajib ajaba na kitu amazing kizuri cha kuelekeza umma inshallah, na hichi kitanifaa mimi mwanzo na kitawafaa na hadhirin na ghaibin wote. So tunaizungumzia al-afya, tunaizungumzia al-afya. Nisikilizeni kwa umakini sana tupate faida sote kwa pamoja. Nisikilizeni kwa umakini tupate faida sote kwa pamoja. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, nishikie hii hapa tupate faida kwa pamoja. Aha. Nishikie hii, nisimamishie hapa, nisimamishie hivi, ingeuzie kwa huyo, igeuke huko, igeuke huko. Shekhe, waona hapo? Waona eh? Mimi nipite kule au nisimame hapa hapa? Unatuona wote? Aha. Au otherwise urudi wewe nyuma, maana tutaka utuone sote na ubao wetu na shekhe lako pia aonekane. Barakallahu fik. Haya, anasema hapa tunaweza kusoma shekhe? Mbona naona kama location yako hapa au hapo tamamu eh? Haya, anasema hivi, matatizo sugu ya watoto. Jamani, Mwenyezi Mungu kajalia kuumba kitu kinachoitwa hubu, yani mahusiano, mapenzi. Lakini yale mapenzi, kuna mti wa matunda ambao Mwenyezi Mungu kajalia tunakula ule mti. Sasa ule mti itakiwa uzae matunda. Zao la kiunganishi cha mapenzi ni mtoto. Na miongoni mwa mitihani duniani ambayo inawaumiza watu vichwa ni mtihani wa kukosa mtoto. Ndio maana likitokea jambo utasikia watu wanaanza kukimbia, hey, la mgambo la mgambo limelia, asokuwa na mwana abebejiwe. Hapana, inauma kweli kweli, inauma. Ugumba uone hivi hivi. Mwenyezi Mungu atuepushie. Sasa ukishampata yule mtoto, Allah anakujalia mapenzi. Yualif baina qulubikum, anaunganisha mapenzi mtu na mtoto wake. Sasa mtoto akiumwa mara nyingine hawezi kujielezea, kisha wewe ndio unasema natamani hata ningeumwa mimi, hata hawezi kusema naumwa hapa, unachanganyikiwa mzazi. Kwa hiyo wale ambao Allah amewapa mtihani wa watoto, watoto walemavu, watoto wenye mabalanga, wenye ukoma, watoto matahira, watoto wa sampuli kama hiyo, kwa kweli ni shida kubwa, watoto wasiotembea. Basi leo inshallah, hebu tuelekezane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu na hali zake na akavikadiria. Hawezi kuleta mtihani afu ikawa hakuna njia ya kunasuka na mtihani. Sheikh leo ametuandikia hapa, anasema matatizo sugu ya watoto. Sheikh, inasomeka hapo eh? Anasema hivi, mtoto kukakamaa, kuna watoto wanakakamaa, kuna watoto wanakakamaa. Njoo hapa mwanangu, njoo hapa mwanangu. Watoto kukakamaa, ule mfuko wangu ule umeuona eh? Pale kwenye drawer yangu ya juu kuna karatasi na bahasha, hebu kanichukulie pale. Umeona eh? Watoto Kukakamaa. Kwenye draw yangu ya juu kuna bahasha ina karatasi zina namba, niletee. Watoto kukakamaa, mtoto kukakamaa, tatizo la kwanza. Tatizo la pili, mtoto kupata degedege. Hii ni shida sana. Degedege inakuwa mithili ya kifafa na inakuwa alama zake, unaweza ukamkuta mtoto anatingishika tu upande mmoja hivi hivi, mkono na mguu anashtuka baada ya kuzaliwa tu, na baadaye unamkuta mtoto analegea, hali mbaya, anadondoka, na unaona anakaza meno, hata wewe ukimtia vidole unakuta anaving'ata vile vidole. Mwisho unakuta maskini mtoto mdogo unamuingiza mwiko, angalau jino lake livunjike kwa kung'ata mwiko, lakini asing'ate ule ulimi wake. Hizi ni changamoto zinaumiza sana hizi. Hili ni tatizo, na kuna mahali haya yanayosababishwa na maibilisi, lakini kuna mahali yanayosababishwa na mambo tu ya kibaiolojia, afya inakuwa mgogoro. Kwa hiyo watoto wetu tuwashughulikie, tusikate nao tamaa insha Allah. Sisi tukiwa kama walimu wa dini, ipo haja tuitafute jamii kila upande, ili watu wasaidike, sababu vitu hivi vinachanganya sana, vinachanganya sana. Kwa hiyo mtoto kukakamaa, bahasha ya juu nanili ya juu, umeona draw ya juu, draw ya juu, basi angalia chini, kuna bahasha ambayo imenyoka ina nambari hizo. Mtoto kukakamaa. Pili, mtoto kupata degedege. Ungemsaidia yule, pengine hajui, dada, msaidia yule bahasha. Mtoto kupata degedege. Nambari tatu, mtoto kustuka stuka usingizini na kulia sana. Mtoto kulia sana usiku, kustuka sana usingizini, lakini pia kulia sana usiku. Namba tano, mtoto homa kali za mara kwa mara, kidogo tu unamkuta amepatwa na joto. Pita vizuri hapa, nifungulie hizo. Unamkuta mtoto amepatwa na joto kali, mtoto amepatwa na joto kali. Neke namba A juu. Ehe. Mtoto amepatwa na joto kali. Tiba yake mtoto kama huyu, kwa mimi au kwa sisi katika hii maktaba yetu ambayo inaitwa Sunnati Saidaliyatur Rahmani, chemistry ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana ambayo inatumia mambo ya dini. Cha mwanzo, mtoto akiwa na tatizo hili akija hapa, kwanza kabisa ni kuoga hasad, lazima aogeshwe hasad. Halafu cha pili, mtoto huyu apate dawa inaitwa Miyahil Hayat. Dawa inaitwa Miyahil Hayat, nipatie dawa inaitwa Miyahil Hayat. Miyahil Hayat ni dawa hii hapa. Hii ni Miyahil Hayat. Miyahil Hayat ni dawa ya kwanza, ni dawa nzuri ambayo imechanganywa vitu vingi. Haya matatizo ya degedege, kukakamaa, ni mtoto saa nyingine kukosa nguvu, vitamins, protini, yani afya ikawa mgogoro. Basi haya maji yamechanganywa na dawa kadhaa, kwa kweli yanasaidia kwa kiasi kikubwa. Hata kama angezaliwa na maambukizi, kwa uwezo wa Allah itamsaidia dawa hii Miyahil Hayat, yani maji ya uzima. Dawa yake ya pili ni dawa inaitwa Bukhur. Naomba Bukhuri. Ni dawa inaitwa Al-Bukhur. Hii ni dawa ya steaming. Mimea yake inaondosha homa, inaondosha maradhi, inaondosha mas. Hizi dawa ngapi? Hizi dawa mbili hizi. Mtoto usimkosee. Na dawa yake ya tatu, mtoto huyu ni massage, ni mafuta yale aina 9. Tunayo mafuta ya aina vitu 9 vimechanganywa vikafanyiwa kisomo cha ruqya kamili. Mafuta haya si mtoto hata mtu mzima, ni muhimu sana. Tunayaita sihiriyu ashiqiyu masaji. Haya hapa, sihiriyu ashiqiyu masaji. Hizi dawa tatu hizi tunamtibu mtoto mwenye tatizo la degedege. Hizi dawa tatu nafikiri Sheikh Ustadh Shamiri unaziona vizuri dawa hizi eh? Mtoto mwenye degedege, basi inshallah hizi dawa tatu kwa uwezo wake Allah jalla fi hula zinaweza zikamsaidia sana. Lakini tiba yake ya mwisho ya nne, Mbali ya kuoga hasadi, atakiwa mtoto asomewe kisomo. Lazima mtoto afanyiwe Qur'an. Qur'ani ni shifa, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani ilitanguliza kuwa ni tiba kabla ya rehema. Kwa hiyo tiba imechukua sehemu kubwa katika society, katika maisha yetu ya kibinadamu. Huyu ni mtoto wa mwanzo, matatizo sugu ya watoto. Haya matatizo sugu, na ukifanya maskhara, waliyadhu billah, unampoteza mtoto maskini. Na kuna watu wana ila hiyo, kumbe ni majini tu ndo wanachezea. Kila akizaa mtoto kashikwa kaondoka, mtoto wa pili akifika pale pazuri anaondoka, mtoto wa tatu akifika hapa anaondoka. Hii ni problem hii. Kisha tukija karatasi namba B, matatizo ya watoto wachanga. Hapa ni mtoto wa age yoyote ile, lakini watoto wachanga. Jamani, az-zaharau, maua yetu ni watoto wa auladi na auladi saghiri, watoto wadogo ni maua yetu. Sasa hasa wachanga ndo wenye changamoto na dawa zao pia nimeweka nyingi. Anasema hivi shekhe, matatizo ya watoto wachanga. B, watoto wasiokuwa. Hii ni changamoto. Kuna watoto wamedumaa, yawezekana alipata sindano zikamtia ulemavu, yawezekana alikaa sehemu za baridi, yawezekana tu basi shani ya Mungu mtoto akui, yani kadumaa kabisa. Kupitia hili mimi nashukuru, kuna baadhi ya watoto wamekuwa kupitia mimi, alhamdulillah, na wamerefuka. Miongoni mwao hata mimi mtoto wangu alipata changamoto hii, aliugua na wala hakutegemewa kama angesimama. Hasa saa nyingine unakuta mtoto ndo hasimami tena, hatambai tena, hakai tena. Huyu hapa nilishirikiana na mamangu mzazi, mikono yake ina baraka, nikajitahidi kwa upande wangu, na hatimaye hivi sasa ni msichana. Hivi sasa tena ni msichana, alhamdulillah. Sawa eh? Watoto wasiokuwa wamedumaa. Kuna mbali ya yule ambaye ni maumbile mbirikimo mbali, lakini kuna kudumaa. Namba mbili, mtoto kulegea. Unao mtihani kidogo tu, kikashika hivi, kimshika hivi, mtoto hasimami. Na wewe unaambiwa maneno ambayo si mazuri. Kishambembena mtoto lugha za ajabu ajabu tu. Kumbe ikishafika miezi mitatu inaweza ikawa ni afya kwa mtoto habari hizo. Tumeelewa vizuri, na tutakuja kueleza mtoto inakuwaje mpaka anapatwa na athari kama hizo. Ni kweli si kweli? Tumeelewana vizuri eh? Mtoto kulegea. Lakini namba tatu, mtoto hakai na hatembei. Hii ndio sana. Inawezekana ikawa ishu ya hasad au ikawa ishu ya kupata pawa. Mtoto hakai na akikaa anakalia kiuno na mgongo hivi, mtoto mdogo hivi, yani mpaka unajisikia huruma. Ukiangalia zile nywele zile unapata huzuni, mpaka we mwenyewe ukimwangalia mtoto unamuhusia mwanaume mwenzio, bwana, kwa hali hii mjali sana mkeo, kwa nini unanihusia? Mtoto anatia unyonge bwana. Ambia ndo tushazoea na mama yake, tunachosubiri rehma za Mungu. Mshangaika kisha mnasema tushajikatia tamaa, hatujui tumeletewa taira, tumeletewa marehemu. Mpaka mtu mimi nishawahi kumkuta mzazi anasema, analia, Sheikh Uthmani, kama Mungu ndo si riski basi na amchukue, anateseka huyu mtoto wa mgongoni. Yani nikisema hivi kuna watu watalia. Changamoto ya watoto. Watoto kama juzi nilienda pahala nikatoa nasaha, na umekosa jambo wewe, umekosa jambo sana. Sheikh Othman alienda kwenye hafalati Maulid, akaalikwa pale, basi nikachaguliwa mada aongelea malezi ya watoto. Nashukuru tulivurugikiwa mpaka mimi mwenyewe mzuka ulipanda, ile nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile hadhara nilibeba, nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Na watu wengi kila mmoja ananiomba twende huko msikitini kwetu ikawe mada hii. Sasa utatoa mada ile ile ufikiri nitaweza tena kurejea? Ulikosa raha sana. Utamuuliza Saidi cameraman na Ustadh Saidi ule wa kule. Sawa eh? Kwanza itaachaje kuwa mada konki na kati siku hiyo wale niloenda wote kwenye gari nilikuwa na watu watatu na wote wanaitwa Saidi. Inaonekana majina ya Saidi mengi sana. Saidi, Saidi, Saidi. Tumeelewana vizuri eh?
Tusipoteze lengo. Kwa hiyo mtoto hakai na hatembei. Namba 4, mtoto kuwa na joto kali. Namba 5, mtoto kukawia kusema. Mtoto mzima lakini hasemi, mpaka mkasema au ni bubu, akiitwa anasikia. Bubu kwa kawaida anakuwa kiziwi, hasikii, lakini ukifanya tu hivi anakusikia hivi, ukimkanya anasikia, lakini mtoto hasemi. Tiba yake huyu mtoto, tiba yake hapa shekhe anasema mtoto huyu, Sheikh Samiri tunasoma tiba ya mwanzo ni dawa iliyochanganywa miti 13 inaitwa Afiatil Labidani wa Shifaiha. Afiatil Labidani, sawa eh? Nipe Afiatil Labidani mama, nipe Afiatil Labidani, nipe akhi. Ehe, Afiatil Labidani. Kwa hiyo zile za mwanzo hewala baida, nipe Afiatil Labidani. Tamam, hii hapa ni Afiatil Labidani. Afiatil Labidani ni lishe, ni nzuri, ni tiba, inatibu maradhi karibia 50. Ina miksa nyingi sana kwa mtoto, ndio imefika Afiatil Labidani. Dawa ya pili shekhe anasema ni Miyahil Hayati. Imerudia tena Miyahil Hayati. Mtoto wa pili Miyahil Hayati dawa yake. Lakini pia dawa yake ya tatu ni Maslakul Hayati. Hii maslaku hatari tuliizindua Tanga, ilikuwa na vitu vingi sana ndani yake sana. Inatibu mpaka saratani, amradhi saratani, inatibu mambo mengi sana. Hii Maslakul Hayati kwa mtoto, hii yenyewe kumkorogea ikawa kama ndo uji wake, ni jambo ajibu sana, nzuri sana hii Maslakul Hayati. Njia za uzima hizi tatu za mtoto huyu mwenye changamoto hivi. Lakini ana dawa ya nne ambayo dawa hii sasa hatari, Ad-Dukhan. Hii ni dawa inaitwa Ad-Dukhan. Hii dawa imechanganywa miembe, imechanganywa mapera ndani yake, imechanganywa ile miti ambayo inaondosha sumu one time, na hii iligundulika mwaka ule wa COVID-19 coronavirus. Tukapenya penya, Allah akatupa jambo hili, iliwasaidia watu wengi, lakini tukajua inaondosha kupitia steaming masumu poison mwilini. Kwa hiyo pia watu kutibika kwa tiba za mvuke ndio ilikuwa asilia yetu. Ilikuwa zamani kumwa malaria steaming. Mpaka leo hii watu wametengeneza kitaalamu mambo ya steaming, wanaita massage. Hii mtoto unachemsha maji, anafukizwa joto, akitoka jasho tu ndio inaondoka na sumu zote kwa mtoto, inamwachia uzima. Kila ardhi ni maburuku, kila ardhi ina mimea yake, ina miti yake. Kwa hiyo mtoto wetu hii hapa. Lakini baada ya ad-dukhan, yale mafuta yakarejea tena yale mazuri ambayo ni mchanganyiko wa mafuta 9 na kisomo ndani yake. Hii hapa hasa yule asongea akapakwa sehemu za taya, asotembea, kwa sababu hata watu walopata maradhi baridi kiharusi, humu mna dawa za kiharusi na kafur au karafu maiti ziko za aina mbili. Kuna ile ya kwanza ya kawaida kwa ajili ya kuosha maiti, lakini kuna ya pili kwa ajili ya kummasaji mtu, kumchua ile uruku, mishipa iliyokufa ile ndani yake. Kwa hiyo hii ndani yake ni masaji moja matata, lakini kwa mtu mwenye mas ndo amefika, mwenye maibilisi. Kwa hiyo hizi dawa nne hizi dawa nne, mbili nne, hizi ni za mtoto alopatwa na matatizo haya. Tumalize kuisoma haraka haraka karatasi yetu kwa sababu muda wetu hauturuhusu. Karatasi yetu nambari 3, hii ya kwanza na ya pili imezungumzia yote watoto, lakini hii nambari 3 inasema dalili za kurogwa na aina za uchawi. Kurogwa kupo na watumikiao uchawi ni mashetani wa kibinadamu kushirikiana na mashetani wa kijini. Hao wakishashirikiana mtu anapatwa na mtihani. Angalia problems zake ziko kama ifuatavyo. Anasema dalili ili ujue umerogwa. Ya mwanzo, kuumwa sana kichwa. Huu ni uchawi unaitwa kipapai. Kichwa kinaweza kikawa kinauma upande au kinauma chote mpaka unazimia. Watu wengi wenye matatizo ya vichwa, na kile kichwa kikija saa nyingine anaona kama ana utando usoni buibui, au mara nyingine anaona kama nyenyere wanatembea kichwani, anazunguka anazunguka, kichwa kinamuuma kiama, hasa usiku.
Huo ni uchawi, wachawi wanaita kipapai. Mtu akipigwa kipapai ni kufa tu. Kipapai alipigwa Mtume Muhammad. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati. Nafathati katika nini? Fil uqad. Yani mwanamke alipiga mafundo 11 nywele za Mtume Muhammad, kisha akawa anatabana, nakwambia leo utakufa hivi. Hicho ndio kipapai. Kwa hiyo wewe kuumwa sana na hichi kichwa, ushakamatwa nywele, na wewe usiokuwa na haya, kila mtu tu wa kukusuka wewe. Ukiona mtu mtandaoni huko, njoo unisuke, unajua watu wewe, watu watakuchukua msukule, na una adhkari, una chochote, uchawi upo. Si kwamba ukiswali ndio urogeki. Wewe karogeka Mtume, wewe na mimi mvimba macho, au hujui kama si wavimba macho mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu walimtahini Mtume, linataidhu biha walinaghudhahu ibra, ili na sisi tuchukue mazingatio. Lazima kuchukua mazingatio. Tumefahamiana vizuri eh? Ili kuchukua mazingatio. Kwa hiyo jambo la kwanza, uchawi unaumiza kichwa. Ukiona unaumwa na kichwa, tena nisikilizeni, mpaka panadoli si za Kenya, si za Italia, si za Tanzania hazifanyi kazi. Diclopal, si diclofenac hazifanyi kazi, mpaka useme hata unywe dawa hakisikii, mwili ushakuwa chronic, unajaza madawa tu, unajaza madawa tu na huponi, kichwa hichi, kichwa hichi. Basi uchawi huu unaondolewa kwa njia nyingi sana, mpaka njia za hijama. Kwa hiyo uchawi wa mwanzo wa kichwa. Anasema namba mbili, kuumwa sana tumbo. Tumbo bwana linachoma, unaona kitu kinatembea, mara nyingine linajaa kama una mimba. Huu ni uchawi Tanga wanauita zongo. Uchawi wa zongo huu mara nyingi mtu kuna wachawi wanameza nyoka alafu kuroga kwake yule nyoka anapanda mpaka machoni. Kwa hiyo akikusinya tu hivi ushakwisha. Wachawi hatari. Kwa hiyo ile zongo mara nyingi mtu anarogezewa akionekana anakula. Ndio maana wale wazee wetu wenye hekima walikuwa hawamruhusu mtoto kula msibani waziwazi, na kuna watu mpaka leo hawali waziwazi. Lakini leo kwa sababu hatuna utamaduni, mtu unakula kama ng'ombe tu. Ng'ombe akipita pahala kula majani, na we baba mzima na kiembe mkononi, salamu alaikum, una hata haya basi. Ndio maana unarogezewa ovyo ovyo. Basi uwe na private, unaniuzi sana na wewe mwenyewe unajijua. Kila nakacha nipe umogo wazi wazi. Usiwe namna hiyo. Tatiwa zongo. Tatiwa zongo tumbo lina, nimeshamuona mtu katiwa zongo tumbo likavimba akafa. Akafa. Ukiuliza kwa nini? Kala msibani. Kwa nini? Kala kwenye harusi huko wazi wazi. Kwa hiyo kuna watu yule mama alivyonitumbulia macho kumbe ndo linakokiwa zongo hapa. Sawa eh? Halafu shekhe anasema wewe unalijua zongo. Sawa. Kwenu yapo mazongo eh? Sio kwenu, yani uko milimani ndio yanaitwa hivyo. Usije ukasema shekhe kaniita mwanga, maana hamchelewi nyie, hasa huyu hapa. Haya, namba tatu anasema kuwashwa sana mwilini. Wachawi wana dhambi. Mama Idi, unaikumbuka hii au wewe ndio ulikuwa Dar es Salaam? Nani alikuwa anawashwa mwilini? Sio Mama Saidi bwana. Mamangu mzazi. Mama alipigwa kitu. Sikiliza sasa, sikiliza. Anasema kuwashwa sana mwili hasa usiku, mgongo. Huu uchawi unajua unaitwa nini? Ushinga. Na huu ushinga sitaki niseme mengi, unatengenezwa na mkuro. Huko tunaita mdalasini. Noma ule noma. Basi alimwagiwa ule ushinga pale shambani kwake ili asiende, alikuwa ananyang'anywa shamba kisa ilenza. Basi alikuwa akiingia pale atawashwa usiku, tutamkuna mpaka tunachoka. Namna kama hii. We mtoto, si unamjua Azuka we? We si unamjua wewe? Unamjua au mjui? Habari zake nzito. Si alikuwa akiwashwa. Kwa hiyo shekhe, kuna uchawi huo unaitwa nini? Ushinga. Tena huo ushinga bwana unategeshewa. Ndio maana nasema jamani, kusoma dua za asubuhi na jioni ni muhimu sana. Adhkar sabaha wal masaa muhimu sana. Maana ule ushinga Unamwagiwa tu hapa, akipita Fadhili adondoke bidu bidu. Sasa Sheikh Fadhili Allah kamuopoa kapita kule, unakuja wewe na miguu yako huna bismillah wala kul wallahu, namna hiyo utafikiri gari ilokosa mafuta haina mwelekeo, vitu vimekupata. Uone utakavyojikuna, hatari. Hujui kujikuna kuna kondesha Sheikh. Watu wa Firauni Allah aliwatumia wachawi walkummal, wakawa wanawashwa hatari. Mbona waliomba po Musa bwana basi, yani wale walikuwa wanatafuna hatari. Kwa hiyo uchawi unaoitwa shinga huu ni hatari. Wale wanaojikuna kuna bila mpango jamanini, basi wewe una allergy ziko wapi? Dalili ya yote hospitalini hawakuoni, mbona damu yako iko safi? Sikiliza, mimi nawashwa usiku tu, usiku ulali. Yani wachawi wanatesa, si wakuachia hata mchana, usiku watu wanapumzika. Ukifanya hivi inakuja na huku. Hatari hawa, hatari. Basi kila saa unaamka unakunguta kile kitanda, kunguta, safisha kweli kweli. Ukilala unaenda kuoga mpaka utachoka, kumbe umepigwa ushinga. Ushinga. Tumalize, watoto wanaenda mbali. Halafu sasa anasema dalili namba 4, kukosa maendeleo, kuchukiza mbele za watu, mikosi. Hichi kinaitwa kisimo. Hii ndo chanuksi hichi. Ukipigwa kisimo, kila mmoja anakuona matapishi yana nafuu. Mtu kakuahidi mwenyewe nitakusomesha, akakuanza kidato cha kwanza, kidato cha pili, cha tatu, ukija anaona hatuna siku hizi bwana, nenda huko kwenu. Na kati walikuambia kabisa tutakusomesha, utafika mbali na wana uwezo. Baadaye wamebadilika tu, upendezi tena machoni mwao, ushapigwa kisimo. Na unajua kwa nini umepigwa kisimo? Si msiri wa mambo yako wewe. Mimi nasomeshwa na kampuni fulani, nimepata wadhamini, sijui serikalini. Mwisho kabisa mtu anaenda kukupiga kisimo cha maana. Hiyo ndo hatari, utaomba ardhi ipasuke. Hichi kisimo hichi, sawa eh? Msikasirike sana, namalizia Namalizia. Hichi kinaitwa kisimo. Namba 5 anasema kusikia unaitwa, sawa eh? Unaitwa au unabishiwa hodi au kusikia sauti. Hii inaitwa sihiril hawatif, uchawi wa hewa eh? Uchawi wa hewa. Umekaa ndani kwako tu, hodi, karibu, ukifika hamna mtu. Hii ni sihiri inatumwa kutoka Marekani na kuja mpaka TZ. Ndo muangalie jamani, simu zingine. Kuna watu simu wakipigiwa simu hawazijui, hawapokei. Maanake mtu anampigia, pigie Nasoro hapo, tunguli imefunguliwa, halo, naona halo, vipi hali? Kibuyu kinafungwa, ngoja nakupigia dakika 2, haya, kinafungwa, ndio tushapata, ngoja tukashughulikie sasa. Sasa ile inaenda kutengenezwa, kila ukikaa tu Nasoro, na Sheikh umeniita, una wazimu nini wewe? Nimekuita saa ngapi? Wewe si umeniita hapa. Si unaona kuna watu wanakuwaga na mawenge hapa. Naam Sheikh, umegonga kengele. Umegongewa na nani kengele? Kumbe sihir hawatif inafanya kazi. Yani nyumbani umetulia kabisa, hodi tena hodi. Naona kama kuna hodi, hasa pale ukianza kula kitu. Jamani hodi. Kuna mtu anagonga. Atakuwa kaondoka, sijamsikia. Ukikaa tu hodi, ala. Mwisho unasikia hodi. Una athari mbaya huu uchawi. Una athari mbaya kwa sababu unakuelekeza kaburini. Uchawi wa mwisho hapa anasema hivi: kifafa kila saa, au uchizi, au kuharibu mimba, kutaka kujinyonga, kupoteza nguvu za kiume. Uchawi huu unaitwa shakiizi. Ukishakiizwa wewe ndo unajikuta unaenda kujiua tu. Nyie hamsikiagi, kaenda sijui daraja la Ubungo pale karuka kajiua. Mibange hiyo, mbange wapi? Dhiki hizo, dhiki wapi? Shakiizi hiyo. Shakiizi. Yaani mtu akikushakiiza na hiyo shakiizi unakuwa kichaa. Unamkuta mtu mzuri tu. Naye dada yangu hapo, dada Subira, ana rafiki yake amepigwa shakiizi, walikisoma wote, dada mweupe. Hivi sasa ni chizi yule kabisa wa makopo.
Mtu na akili zake alikuwa msomi mwenzie, kichaa sasa hivi anafukuza watu, dada mrembo kabisa. Shaki hizi wachawi, acheni kuharibu watoto wa wenzenu. Kuna Mungu, Mungu yupo na wallahi anakusubirini, atakutieni mkononi. Na sisi pia vile vile tupo, tutapambana na nyinyi. So tupo kwenye haki, tumeshika upanga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Umeelewana vizuri eh? Wanga wote wafe tu au wapate hidayah. Semeni amina basi. Tiba zake kuoga hasadi lazima na kijicho, ili kusafisha mwili. Lazima usafishe mwili wako, sawa eh? Wewe Shamiri wewe, ngoja kwa hivi. Hizo ni tiba zake. Halafu tiba ya pili anasema ni kupaka mafuta yaliyosomewa. Tiba yake ya tatu ni kisomo kikali na kula chakula cha dawa na bukhuri, nyungu. Lazima upate nyungu. Kwa uchawi wa hatari huu lazima upate nyungu iliyochanganywa dawa nyingi sana. Na la mwisho lazima upate dawa ambayo ni dhihabu. Niwekee dhihabu hapo mamangu eh. Dawa yake ni dhihabu na mukhallatun, weka mukhallatu pamoja na barkal had pamoja na ibtwalu sihrun pamoja na rujum, ile ambayo ina ule mti, ina mti mkuu ndani yake, lakini pia ambao una mwavi ndani yake, yani katika miti ambayo inapambana na wachawi, hata ukiishika mkononi. Nisikilizeni pointi hii jamanini eh. Kuna baadhi ya miti tuioteshe majumbani mwetu. Kwa mfano baadhi wanasema ukiotesha mhina, hinau, alhinau, ule mhina. Mhina kwanza ni dawa ya vidonda vya tumbo, lakini wanasema pia unakaribisha alkhudamu, majini wazuri, yani wale ambao hawamdhuru mwanadamu na hawakaribishi sehemu uliokuwepo majini wabaya. Lakini sisi hatuhitaji ulinzi wa majini, tunahitaji ulinzi wa Allah. Sasa miongoni mwa miti ambayo jini mzuri, jini mbaya hawasogei, mti wa mwanzo ni mti mkuu, mti wa pili ni mti wa muavi, mti wa tatu ni mti hii rujum tunachanganya na nini ile na kutumeni sana, wachawi wanaiogopa nini ile shekhe? Mbaazi. Mbaazi shekhe, hatari sana ule mti, una maajabu makubwa. Sasa dawa zake ziko humu, muavi, mti mkuu na mbaazi na mhina, vyote viko humu, mwingajini na nini. Hii dawa ya mwanzo mtu aipate ambaye amepatwa na hali hizo tulizozisema. Lakini pia dawa ya pili ni hii hapa, inaitwa ibtalu sihiri, ibtalu sihiri. Lakini pia dawa ya tatu inaitwa mukhallatun. Lakini pia dawa ya nne inaitwa barkal hadi, ina dawa nyingi sana ndani yake, inaitwa vitu vya mezani. Hatari sana hii. Hizi zote ni dawa za Kiarabu hizi eh. Halafu apate dawa inaitwa adhihabu rijza shaitani. Inshallah akipata hicho kisomo kikali, akapata hizi dawa hizi, mtu ambaye amepatwa na mashaka haya ya uchawi, hao wachawi watakuwa wamefanya kazi habaan manthura, tukiwa tumemtegemea Allah alladhi rafa'a as-samaa bighairi amalin insha arrahmanu jalla jalalu. Wachawi tutawashinda kwa uwezo wa Allah na sababu tunazo. Jamani, nimechoka sana na hata nanyi mmechoka na vijana wangu wamechoka, ni wakati wa kwenda nyumbani. Karatasi ya mwisho naisoma kwa haraka, hii ni ya mwisho wala haina dawa, ili tufanye conclude. Anasema utajuaje una kismati? Utajuaje una kismati? Mnanielewa nikisema kismati eh? Mnajua maana kismati? Shekhe, umeelewa kismati eh? Yani kismati, yani mvuto mbele za watu, sawa eh? Bahati mbele za watu, kukubalika mbele za watu, hilo nalo muhimu sana eh? Muhimu sana. Nani atake kukubalika? Kwa hiyo utajuaje kama una kismati, yani bahati, lakini zinakwama? Utajuaje una kismati lakini zinakwama? Tamam. Mama shika, shika mama. Shika, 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 vitu vimekolea kidogo. Shusha nikabu yako kwanza eh. Umeelewa vizuri eh? Utajuaje kama una kismati? Hem, bonyeza inawaka taa haiwaki. Basi imekufa betri. Anasema hivi shekhe, tuende pamoja. Anasema kuitwa na watu wakubwa kisha hawakusaidii, Yaani unakuta watu wana hamu, bwana Sheikh Nasoro uko wapi bwana, mbona unanipotea sana? Wewe mwenyewe unamwambia wife, mshikaji wangu wa siku nyingi huyu, kanikumbuka yani. Uko wapi bwana? Sasa uko busy au? Hapana, niko bwana, niko busy. Basi tutoke kidogo, nataka niende Marekani bwana, au twende Mbeya kidogo, tutaongea mengi ndani yake. Bwana huyu kanitaka twende. Twende kwanza tukapate chakula basi. Ukifika hotelini anafungua hoteli kweli kweli, kuchapa 200,000 pale. Wewe shida yako si 200,000, utaka nyumba. Basi mnapanga, mimi nakutafuta Sheikh, siwezi kusahau. Yaani mimi nina marafiki wengi lakini wewe ndio tumesoma pamoja. Yaani nakutamani, yani nasikia raha. Unajua raha ukipata pesa, wale watu wako wa zamani uwe nao wale. Tunakumbushana ule utoto. Mimi bwana nitakunyanyua kaka. Hii kesho kutwa, hebu kwanza twende wote China. Nikakuoneshe michongo kaka. Kaka nikakuoneshe mchongo. Wewe mwenyewe wife niombe, niombe. Natoka. Kesho kutwa anaondoka kimya, yani ukifly tu kimya kimya. Kashaondoka. Umeona? Kile bwana ilitokea issue ilibidi niondoke, basi ndo anaishia hivyo. Na una watu wengi, una mashirika kibao yanakutambua. Kismati unacho, lakini akitoboi au wakikutaka katika jambo na wakutumia likipita washakusahau. Shekhe ameandika mambo makubwa sana haya, tutafuna. Nasema jambo la pili, kukubalika kila idara. Kukubalika kila idara, kisha unaachia njiani, unaachiwa njiani. Kila idara wewe unakubalika. Kumetokea jambo la msiba, mbie katangaze basi kule kwa wenzie. Limetokea sijui jambo la nini, Sheikh, fanya fikra, wasimamie kidogo. Yaani kila jambo, jamani tuanzishe kibubu chetu, basi wewe tukuweke kijumbe. Umeona? Lakini unatumika kama daraja tu. Wewe unayo appearance nzuri mbele za watu, lakini kuna kitu kinakufelisha kidogo sana. Wanasema hivi, jambo la tatu, kumwanzishia mtu jambo kisha linafanikiwa, lakini lako halifanikiwi. Huyu ni mwanangu jamani. Ukija kwa mama hapa, ukiambia mama, nipe hela yako nikakuchukulie mtaji, anakupa hela zake huyu mtoto, unaleta mzigo, unamfungulia duka, mambo yanaenda yanajipa, anaendelea. Lakini ukikusudia we mwenyewe uvuki. Kwa hiyo wewe kila siku unawaanzishia watu, sijui mnanielewa? Kila siku unawasuchia oni watu wanateremka. Yaani una mipango, una full idea, na ukimpa mtu idea ndo tayari. Bwana, ukitoka hapa ukienda China au Thailand, haya madini yetu spinal sijui dhahabu, unauza hatari. Mtu unampa hivi hivi, siku mbili tatu yuko China kaendelea, unabakia tu ile mbinu nilimpa mimi, wewe vipi? Wewe kila siku wakutoa idea tu, kuna tatizo. Tumalize jamani, Maana washanuna na vijana wangu wenyewe. Haya, anasema jambo la nne, watu wengi kupitia mgongo wako hufanikiwa. Watu wengi kupitia mgongo wako hufanikiwa. Jambo la tano, kila dili kutiki. Yaani kila kitu unachokiunda kinatiki, lakini wewe kudhulumiwa. Hii rafiki yangu mmoja anayo, asione hii clip tu atahuzunika. Yeye kila siku watakuja Wahindi wanataka godown la bilioni 2. Ataliona sehemu, atafika, mambo yataunganishwa, alafu kisha baada hapo wananunua cash, yeye anapigwa juu kwa juu. Kila siku yeye ndo anapata faida hizo, lakini anapigwa juu kwa juu. Tumalizie? Kisha anasema mwepesi kususa na kuachia haki zako wengine. Kidogo tu unakuta hii ni dunia bwana, mimi naondoka. Ndio ushakosa hivyo. Mpaka wewe mwenyewe unasema Sheikh, mimi bwana mwepesi sana kususa, sigombani na mtu. Yaani mtu nikimwona tu nampigia simu zangu mitatu, baada ya kumuunganishia simuoni hanipokelei tena, family naachana naye. Sio akili yako. Kuna vitu vinakuzuia ili usifanikiwe. Tiba yako kwa upande wetu ambao naweza nikakusaidia na watu wengi nimewasaidia, mfano mzuri hata mimi mwenyewe nimejisaidia. So haya mimi niliyaona Othman Michael, nilikuwa najiona naelekea wapi, wallahi lazim. Mmoja kati ya mashehe na muhifadhi jina alishai kusema, da, huyu dogo huyu atafika mbali, sema anachezea tu mwenyewe kipaji chake. Umeona?
Aliniona kwa jicho jingine, fi qulubil arifin. Sio hivyo, mimi mwenyewe nilijijua. Kwanza nilipigwa hizo hasadi za sawasawa na nikajinasua mwenyewe, na hii imekuwa chachu mimi kuingia kwa matibabu, na ninawanasua wengi kwa uwezo wake Allah, na hizi ni rehma za Allah. Sasa ili unasuke, la mwanzo kuoga kijicho na hasadi kwa njia tano. Wagonjwa wetu wanakuja hapa na waogesha hasadi kwa njia mbili tu, yule aliyokuwa amezidi. Lakini sasa leo natoa hii siri, hasadi inaondoka kwa njia kuu tano. Hii ni kuhakikisha na kuweka kinga. Kwa hiyo ukiwa una athari kama hizi, njoo upate kuogeshwa kijicho kwa njia tano. B, kukesha kisimamo cha usiku. Lazima ipatikane hususia kisimamo maalumu kitakachoambatana na adhkari zaidi ya 30,000 kwa usiku mmoja kwa idadi ya watu, hasa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Si kufunga saumu na kutoa sadaka, kwamba hiyo siku tutakaokesha lazima kesho yake tuamke na saumu. Lakini D, kuchinja mnyama hasa kondoo au ngamia. Tukifanya mambo haya kwa usiku huu, insha Allah utafungua kabuli yako, utafungua bahati yako. Kumbe wewe ulikuwa bilionea mtarajiwa, kumbe wewe ulikuwa multimillionaire mtarajiwa, kumbe wewe ulikuwa mtu mwenye elimu zake, kumbe wewe ulikuwa baba mwenye watoto wazuri, kumbe wewe ulikuwa mke wa mheshimiwa, kumbe wewe ulikuwa mume wa wadada wazuri wazuri, kumbe wewe ulikuwa mtu wa kuishi nje, kumbe wewe ulikuwa ni mtu wa kufungua makampuni, kumbe wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kitu kizito, lakini kimefunikwa funikwa, kimehusudiwa husudiwa. Kumbe wewe si wa moja. Hata mbuyu ulianza kama mche, ulivyopata mazingira mazuri ukakua. Na wewe mwenyewe kupitia sunna kuza maisha yako, fungua baraka zako. Baada ya kuyasema hayo tumemaliza. Tutafute kwa namba hizi zifuatazo. Hizi namba hizi nikikuletea karibu. Hii ni namba A, letee namba B mamangu. Hii namba A, unapohitaji dawa zetu, hizi ndo namba zetu. Hakikisha inatokea Athumani Kupaza au Athmani Michael Kupaza. Matapeli pia ni wengi, waweza ukasema tumekuhudumia, kumbe maskini hujapata huduma. Hata ukiwa mbali, tunaweza yote haya tukakusaidia ishu zote zilizotaja. Lakini pia tunazo namba za pili tena. Namba za pili ni hii namba B. Zote mitandao yote tunayo. Haya tumeyaweka kwa sababu sisi maono yetu yako mbali, tunataka kuizunguka dunia nzima, kila kona yake, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na namba moja wala namba mbili, na anytime zinapatikana, na huna limit ya kupiga saa 8 za usiku piga, saa 10 za usiku piga, mchana piga. Haina haja ya kuhofia mimi huku kule itakuwa time gani. We piga kwa time yako, hutohutuhumiwa. Na bahati nzuri anytime ukipiga atapokea shekhe mwenyewe. Akipokea mtu mwingine kama ajali. Unajua ajali si kitu chenye kutokea mara kwa mara kwa mara. Kwa hiyo taklifu yote hii napokea mwenyewe, na kupokea mwenyewe hii si taklifu bali ni tashrifu, ni kheri kwa sababu ni hidma kwa ajili ya umma. Lakini tunazo nambari tatu, namba C, namba tatu. Hizi namba hizi zichukue vizuri, zichukue. Angalia, ipo pia picha ya shekhe lako. Shekhe safari hii ameamua kusimama na umma, na tutaelewa na tutapata faida. Barakallahu fikum. Lakini pia tunazo nambari nyingi, nambari zingine hizi, na si mwisho, tunazo zingine namba, lakini kwa hapa zinakutosha ukichukua katika online. Lakini pia nikupe kitu cha ziada, naomba ile namba iliyokuwepo pale mezani kwa wale ndugu zetu jirani zetu wa Kenya. Mara nyingine wifi mtu akitoka nje ishakuwa shida. Nirudi nyuma. Kwa hii hapa ni namba ya Safaricom, imma kwa muamala, lakini pia kwa kutupigia. Namba ni ya kwetu, japokuwa jina si la kwetu. Tumeomba mmoja kati ya wakazi wa Kenya tumetumia hili jina lake, si neno. Ukiona hivi usiogope. Lakini pia kwa jina la Sheikh Othman Michael pia iko njiani, itapatikana laini hii. Tumefanya kwa sababu ya tarkhis. Nikuombe mtizamaji wangu mpenzi, mwanafamilia, usisahau kushare, kucomment na kusubscribe ili uwe mwanafamilia. Lakini jitahidi watu wengine wapate kukiona kipindi hichi. Nikiona mnaipakua hii hapo kwa haraka, na mimi itanitia hamu kwa Kuwasambazia wengine. Online tunazo nyingi sana, lakini online mama Othman Michael Online TV. Wasubscribe kwa sababu taarifa zikufikie kwa haraka. Kwa mfano mambo muhimu kama haya, unateseka miaka yote na watoto na nini, umekalia utajiri wako maskini, hupati pa kufanya. Sasa hii si ya kukukosa. Hii darsa ya leo kwa ulimwengu tunaoenda nao si la kukukosa. Hata kama huna problemu hizo, chukua tahadhari kwa haraka sana. Nakupendeni sana kwa ajili ya Allah. Akhukum fillahi Uthman ibn Michael, nurahibukum bifadlikum marratan ukhra. Hahuna yakfi wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum wa minkun.